Mambo vipi bro?
Poa, mambo vipi?
Uko fresh kabisa?
Alipo fresh mwanangu.
Umevaa jezi tofauti kidogo inatupa shida. Ni shabiki wa
Mimi nimevaa jezi tofauti kwa maana fulani.
maana gani?
Kwani Yanga ina rangi gani?
Kijani, njano na ziada nyeusi.
Hii ni rangi gani?
Hii kama blue hivi fulani hivi.
Kama blue, lakini Yanga hiyo. Sawa na sio unaona lamani lamani na mambo makubwa ni haya.
Okay.
Naweza nikaitambulisha jina langu. Naitwa Mr. Tariki Azizi, mzee wa ngumi, jiwe teke ukuta, cheche za moto, gololi za moto, mishale ya moto, halahala balala la ukana tambala cha mtu kuliwa na mtu, chuma kuliwa na kutu.
Unasema?
Naitwa Mr. Tariki Azizi, mzee wa ngumi, jiwe teke ukuta, cheche za moto, gololi za moto, mishale ya moto, halahala balala la ukana tambala cha mtu kuliwa na mtu, chuma kuliwa na kutu.
Wewe bwana wewe. Kwa hiyo maneno yako haya yanamaanisha nini katika mchezo wa leo?
Maanisha kama leo jamaa wameumia. Leo jamaa wameumia.
Mbona kama mnajiamini sana nyinyi?
Najiamini sababu na kila idara kujiamini vitu kama hivi. Na kwa yani hao jamaa leo sio kama kuna, unajua watu wengine wanasema michezo ina matokeo matatu. Leo matokeo leo sio matatu, leo tokeo leo ni moja tu. Ni kumpiga huyu jamaa afu anarudi kwao akawa amejinamia.
Hebu kama ungekuwa unachukua nafasi ya kocha Nabi, wewe leo ungeendaje, ungepangaje kikosi chako leo?
Mimi kupanga kikosi sababu kikosi changu mwenyewe nakijua. Niliyomweka ndani kama aliyokuwepo nje, aliyokuwepo nje kama aliyokuwepo ndani. Yaani wowote hata kama yani naweza kusema mtu wowote nimweke pale ndani. Yaani ushindi upo pale pale.
Anzia kama namba 1 mpaka 11. Cha kwako.
Acha kwangu vipi? Sababu mimi na Nabi ni kitu hiki kimoja. Anachokipanga Nabi na ninachokipanga mimi ni kitu hiki kimoja.
Hebu tuone.
Ushawa bwana, siwezi nikampangia Nabi matokeo yake au siwezi nikampangia mimi, ndio sema mimi kikosi changu nakiamini chochote. Hata nikimweka kipa namba 2. Umesikia? Hata nikimweka kipa namba 2. Umeelewa? Au mfano mdogo, nichukue yale mawe yenye nembo ya Yanga, afu wacheze na Geita. Mawe yanashinda.
Kwa nini?
Ami timu yangu mimi sinaiamini. Timu yangu mimi naiamini. Sababu ninapokuambia timu yangu mimi naiamini, timu yangu ina mambo makubwa sana matatu. Sasa hivi hatuna ile mambo ya kusuluhu. Sasa hivi mambo ya kusuluhu hayapo.
Na nyinyi ndio wale mashabiki ambao ikitokea tofauti na vile ambavyo unaamini mnaanza kelele nyinyi. Mara wanachama, mara sijui nini nini wale viongozi.
Sasa mimi wakunifunga mimi ni nani? Wakunifunga mimi hayupo.
Wewe mbona Yefu alikufunga bwana?
Sasa Ihefu si wakubwa wenzetu. Ihefu wakubwa wenzetu wanalipofika hapa ikawa sisi tumeshakaa nao wakamwambia sikilizeni. Yaani kule sisi tulimwonyesha advertise mtuonyeshe ya muwe na imani, sababu walikuja wakatuomba, bwana sisi tunataka kushuka daraja hivyo, sisi tukamwambia haya mtatupiga, lakini haitarudia tena. Ndio maana wao wakavimba mgongo, oh, sisi tunataka sijui tufanye kitu fulani, lakini sasa hivi ninavyokuambia Ihefu sisi ni ndugu zetu na Ihefu ni watoto wadogo. Mtoto mdogo alali na jeans.
Mtoto mdogo na nani?
Anana nepi. Nepi tena sasa tumebadilisha, mtoto mdogo tunaanzisha Pampers.
Bwana mimi nikutakie mchezo mwema bwana.
Haina tatizo nayo pia.
Shukrani sana.
Ya.